Wakati alipokuwa anawasilisha hotuba yake ya pili, Rais Uhuru Kenyatta aliwaomba msamaha wa Kenya kuhusiana na dhulma za kihistoria zilizotekelezwa na serikali tangu ya mwaka 1963. Kisha aliendelea kuongezea kwamba kutoa amri kwa Wizara ya Fedha itenge mara moja shilingi bilioni 10 za kuwafidia baadhi ya waathiriwa wa dhulma hizo. Lakini miaka minne baadaye, KTN imebaini kuwa fedha hizo hazikutengwa, hali ambayo inayoibua swali, je, ilikuwa ni shere ama bilioni 10 zenyewe zilikuwa zipatikane? Duncan Khaemba anatupa taarifa hiyo.
I have instructed the Treasury to establish a fund of 10 billion shillings over the next 3 years to be used for restorative justice.
Hapa ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2015, Rais Uhuru Kenyatta akiwaomba samahani wa Kenya kwa niaba ya serikali kuhusiana na dhulma za historia kama ilivyopendekezwa katika ripoti ya Tume ya Haki na Maridhiano TJRC. Lakini sasa imegunduliwa kuwa Wizara ya Fedha haijatoa hela hizo kama inavyothibitishwa na maafisa wa muungano wa waathiriwa wa dhulma hizo.
Nothing came out of that goodwill, if it was there, if it was some sort of political goodwill. Nothing came out of that.
Not Rosemary, not I, not Adungosi's brother, who is a secretary, has been sought for purposes of discussing the 10 billion. And the truth is this, the 10 billion was necessary because several of our colleagues are dying. The other day we got Onyango Oloo, who's doing very badly, who was in prison for 5 years as student leader. He's basically going down. We're trying to help. That money would have helped. Now, as we speak to you, I got a call. In fact, today, I keep getting calls from auctioneers. What do they want? Higher Education Loans Board. I ought to pay that money.
Na miaka inakwenda kwa kasi ya uyoga. Imepita minne ila hizo shilingi bilioni 10 zilizotakiwa kutumika ndani ya miaka mitatu hamna aliyehisi harufu yake. Waziri wa Fedha Henry Rotich anasema na nanukuu, wizara husika ingali inaandaa mikakati ya sera ya jinsi fedha hizo zitatumika kabla ya bunge kuidhinisha.
Nobody looked for us, no. We don't know how was this fund, how was it going to be administered, without involving the victims. Even if they were going to come up with some policy or regulations, victims must be involved.
Rosemary Kariuki ni mwanawe aliyekuwa mbunge wa Nyandarua Josiah Mwangi Kariuki almaarufu JM Kariuki aliyeuawa tarehe 2 mwezi Machi mwaka 1975, na siku ya Jumamosi wiki hii itahitimisha miaka 44 tangu kifo chake.
It's a day that, honestly, as a family, we wish we could have March 1 and then March 3. We don't like thinking about the 2nd of March because it's still very painful when no justice has been done on the assassination of JM.
The time has come to bring closure to this very painful past.
When you look at my family, there's people who would prefer to be out of the country on the 2nd of March, my family members. I think they want to be taken away from this Kenyan environment that reminds them of this terrible, terrible past. What we feel is still quite a lot of betrayal. What we would like to see is what we were anticipating through the TJRC process is some type of healing and reconciliation.
Anasema kwamba familia yake ingependa pia kuridhiana na serikali, kwani kwa muda mrefu wameumia kwa kubebeshwa msalaba wa uasi wa baba yao JM Kariuki aliyeonekana na wengi kuwa mwiba katika serikali ya rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
We went to school through very difficult and hard times, and we have degrees, but none of us has ever been given a job. I was the first to work for the political party, first to work for my party leader, Raila Odinga, then after that to work for the political party. That's the first job ever. And also, The first time, just to show you that we were isolated, the first person to come to Gilgil, where my father is buried, to lay a wreath as a senior government official was still my party leader, Raila Odinga.
Jamii ya JM Kariuki ni mojawapo ya familia ambazo zingebahatika kupata mgao wa hizo bilioni 10 iwapo ahadi ya rais ingelitekelezwa, iwapo ilikuwa ya kweli labda.
General, Kenya law reform, those people were but we can ignore that.
Duncan Khaemba, KTN News. Yeah, because
Let us ignore.